Landos vishakuwa ile manyimbo ifike fasi vishakuwa.
Ashatusumbua sana.
Natosha kwa ndosho ndio pale nasema ukafasha leta nini?
Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Na kwa nini mnamlaumu? Hebu kijana, tuoneshe kipaji chako.
Ebania mjambo mabibi na mabwana, nikwambie tu kwamba leo nakuzogezia mzigo huu hapa, mzigo mpya kabisa, new track, msanii mpya, historia mpya kabisa ambayo tunakuja nayo kwa siku ya leo. Utajua title, utajua washirika, utajua vile vile mabinti wawili ambao wako ndani ni wapya kabisa ambao utakuja watambua kwa siku ya leo. Unatambua pia nyimbo yenyewe inazungumzia nini, unatambua pia producer ambaye ameitumika, kila kitu unakuwa unatambua kwa siku ya leo. Sasa nakuomba kaa kimya, shuhudia ngoma yenyewe kwanza, kisha ndio unakuwa narudia. Kakako Rich Road Radkan, sijawahi kosea na wewe unajua.
Familia ya watoto wa 10 na nakuwa mtoto wa sita, sinaga mapepo.
Nam, tunakuwa tunarudia basi, mpendwa mtazamaji bwana, nyimbo inaenda kwa jina la True Story ambayo inakuwa inazungumzia maisha halisi kabisa ya msanii anaitwa Landos. Landos kwa jina yake halisi kabisa anaitwa kwa jina la Aaron Sima ama Landry, ushanielewa kitu kama na kile pale. Kwa watu ambao watakuwa wanamjua vizuri, ambao amesoma naye, amesomea kunako Bolo Trois Garçons, utakuwa unanielewa vizuri sana. Vile vile secondary school ameifanya kwa sehemu inaitwa Bahati Kadutu huko. Vile vile ni kuelezea tu ya kwamba ni nyimbo ambayo inakuwa inazungumzia vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinamhusu yeye, na kabla ya ile pale amewahi toa kitu pamoja na msanii mkubwa, moja kati ya marapa ambaye anakuwa anamkubali sana, anaitwa Orel Homi. Nyimbo ilikuwa inaenda kwa jina la Let's Go. Natumai kama utakuwa unaielewa vizuri sana. Nyimbo imetumikwa na kakangu anaitwa nani pale? Anaitwa producer Retro, ameshuti clip yenyewe. Nikuelezee tu ya kwamba mpendwa mtazamaji, nyimbo yenyewe, ndani ya nyimbo pale kuna mabinti wawili ambao utawaona ndani. Kuna binti ambaye ameingia naye ambaye anaitwa Roland, na kama utaangalia vizuri kuna binti mwingine ambaye ameikutoa pale anaitwa Istifalon. Ni mabinti wawili ambao wako ndani. Huyu mmoja anachezaga sinema kawaida kabisa, huyu Istifalon, na ni mabinti wawili ambao wameshiriki ndani. Basi niko na kuelezea tu ya kwamba hii ni bonge la clip ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Ndani mle utakutana pia vile vile kuna nembo yake inaitwa Peace Forever. Sijui uko ushanielewa, ndio ile ambayo tuna mashati watu wanaivaa na nini kitu kama na kile pale. Lakini nikwambie ama nikuonye kidogo, nenda ukatembelea YouTube yake inaitwa Landos. Landos kama London vile, lakini Landos sasa kitu kama kile na pale. Nikwambie tu mpendwa msikilizaji kwamba hizi dakika 3 tutakuwa tunazitumia vizuri sana kwa siku ya leo kukuelimisha, kukwambia kwamba pia Bukavu tunaweza, ushanielewa eh? Bukavu pia tunakuwa tunaweza, na nikwambie tu ya kwamba vile vile sasa kufikia hapa nikwambia kwamba ushaipata maelekezo, ushaipata maelezo kuhusiana na hii clip yenyewe ambayo ni mpya kabisa. Lakini hebu nikuelezee tu kwamba kama wewe ni msanii wa Bukavu ambaye ulihitajia kidogo tuweke maelezo, tufasirie nyimbo yako, tufasirie kazi yako. Hebu unaweza tu tupigia ama ukatuandikia kupitia Facebook, ukiandika tu Richard Rudahindwa ACTUS, ukituandikia hapo basi utakuwa unatufuata vizuri. Ama vile vile unaweza ukatupitia ama ukatupigia kupitia 097 61 45 227, 97 61 45 227, namba yetu ile pale ambayo unaweza ukapiga.